Oye! Sasa ndugu zangu, baada ya ruhusa hiyo iliyotoka kwa chama kilichonipa ilani kutekeleza, na ni ilani ambayo tunaisema hapa jinsi tunavyoitekeleza, naomba sasa niendelee, lakini nianze kwa kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais, Rais wetu John Pombe Magufuli, ambaye amenituma niwasalimie na niwaambie kwamba anawapongeza kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu na kuwezesha wananchi kujiwezesha kutekeleza shughuli zenu za maendeleo. Lakini vile vile anawaomba muendelee kudumisha amani hii ili tuweze kwenda vizuri na maendeleo yetu, tuweze kwenda na Tanzania yetu ya viwanda kama tulivyojipangia kwenye mipango yetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais anawashukuru sana na kuwapongeza kwa kumuunga mkono katika sera ya Tanzania ya viwanda. Viwanda kadhaa vinaingia katika wilaya ya Bagamoyo. Jana niliambiwa kwamba ndani ya wilaya ya Bagamoyo kuna viwanda 50. Lakini tumesikia kwamba viwanda zaidi, Mheshimiwa mbunge wa Chalinze amesema hapa, viwanda zaidi vinakuja. Lakini habari njema ni kwamba kule Bagamoyo tukianza maeneo huru, viwanda vingine 1000 vitaingia pale, na yote hiyo ndani ya wilaya ya Bagamoyo. Viwanda hivi si mali yetu, lakini ni vyetu. Ni vyetu kwa sababu viko kwetu. Ajira tutapata sisi wa Bagamoyo na Wachalinze, lakini na manufaa mengine halmashauri zetu zitanufaika na viwanda hivyo. Kwa Mheshimiwa Rais anawapongeza na kuwaomba tulize amani, pokeeni viwanda bila migogoro, jitayarisheni kufanya kazi katika viwanda vinavyokuja. Lakini pia Mheshimiwa Rais anawapongeza kwa kuendeleza shughuli za kilimo na kuweza kujitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo amenituma niwapongeze sana, niwasalimie, na yeye anawashukuru, anawaahidi kuendeleza Tanzania hii kama tulivyosema, Tanzania ya viwanda, viwanda ambavyo vitatupeleka Tanzania kwenye uchumi wa kati, uchumi ambao utampa nafuu kila Mtanzania. Kwa hiyo anawasalimia sana. Ndugu zangu, nimesikia mengi maendeleo yaliyopatikana ndani ya wilaya ya Bagamoyo, lakini ndani ya jimbo la Chalinze. Mmemsikia mbunge wenu alivyokuwa akizisema kwa fahari yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa. Ameanza na swala la elimu, nami nataka niwapongeze sana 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 kwa maendeleo mazuri mliopata kwenye sekta ya elimu, ingawa natambua pia kwamba kuna changamoto chache ambazo sisi serikali pamoja nanyi tunapaswa kuzifanyia kazi. Kati ya changamoto hizo ni ujenzi wa mabweni ambao tayari umeanza kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania pamoja na uongozi wa halmashauri huku Chalinze, mmeweza kufikia mabweni ambayo yamejengwa. Lakini najua mahitaji ni makubwa, na kupitia mfumo huo huo serikali itaangalia jinsi ambavyo tunaweza tena kuongeza ujenzi wa mabweni kwa watoto wetu, hasa kwa watoto wetu wa kike. Kwa upande wa sekta ya afya, mmesikia jinsi serikali inavyojitoa kujenga vituo vya kisasa vya afya ili kutoa huduma kwa Watanzania kokote kule waliko. Mbunge amesema hapa kwamba Vikindu ni mbali, wasingeweza kupata huduma hapa Msoga, lakini serikali imepeleka kituo huko, kituo ambacho kitakuwa mpaka na chumba cha kupasulia, lakini pia jengo la kuhifadhia wale wanaotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tuliahidi kufanya, tunafanya, nanyi ni mashahidi kwamba tunafanya. Lakini katika sekta ya afya kuna changamoto chache ambazo ningependa nizigusie, na ya kwanza ni upande wetu kina mama. Na taarifa kwamba wakina mama katika jimbo hili wanachelewa sana kwenda hospitali, hasa wakati wa kujifungua. Wanategemea sana Tiba ya kienyeji kuliko hospitali. Ndugu zangu, sasa hivi serikali tunafanya kila tunaloweza kuzuia vifo vya kina mama wakati wa kujifungua, lakini pia vifo vya watoto. Na hili litawezekana kama kina mama mtakwenda kujifungua hospitali. Tunajenga vituo vya afya, tunajenga hospitali za wilaya, tunajenga huduma mbalimbali za afya ili kunusuru maisha ya kina mama na maisha ya watoto. Sasa mnapovikimbia mkaenda upande mwingine, hii siyo sawa, mnajiumiza mama zangu. Nilikuwa naongea na mama mmoja ambaye nadhani ni mganga mkuu. Mganga mkuu wa wilaya ni baba, lakini kuna mama ambaye naye ana cheo kikubwa kikubwa kwenye wilaya yetu hii. Ameniambia vitu vya ajabu sana. Kina mama mnapokwenda kujifungua, wanaowasaidia wanakutana na vitu vya ajabu sana vinavyotokana na imani potofu. Na waomba sana ndugu zangu kina mama, watoto wetu na sisi wenyewe, tunapokuwa tayari kujifungua tukimbilie hospitali. Kujifungua ni jambo la kisayansi, wala si vinginevyo. Huko nyuma tulikuwa tunatumia hizo huduma kwa sababu hakukuwa na vituo vya afya, lakini sasa hivi kuna vituo vya afya vyenye huduma nzuri. Naomba sana tumieni vituo vya afya ili kunusuru maisha yenu na maisha ya watoto wetu wanaozaliwa. Lakini ndugu zangu, pia nimejulishwa kwamba hospitali yetu ya Msoga bado ina changamoto ya kumalizia vyumba vya upasuaji, na hasa kwa sababu inakuwa na wagonjwa wengi, kwa sababu iko karibu na barabara. Ajali zinapotokea pale Msoga ndio pa kukimbilia. Sasa nataka niwaahidi kwamba halmashauri pamoja na serikali tutaangalia jinsi ya kumalizia hospitali hii ili ianze kutoa huduma kwa wale watakaohitaji huduma pale. Lakini pia kwa upande wa afya, nizungumzie swala zima la bima. Ndugu zangu, bima ya afya ndiyo mkombozi wako. Maradhi yanapokuja hayachagui muda. Yanaweza kuja una pesa mfukoni, yanaweza kuja huna pesa mfukoni. Yanapokuja huna pesa mfukoni, lakini una bima yako ya afya, kile kipande chako ndio mkombozi wako. Nataka niwaambie, pesa unayotumia kununua kadi ya bima ya afya na matibabu unayopata, ile pesa sio chochote. Kama ingebidi ulipe, ungelipa pesa nyingi zaidi kuliko uliolipa kwenye bima ya afya. Lakini zuri zaidi ni kwamba bima ya afya, kadi yako ile, inakupa matibabu mpaka kwenye hospitali ya rufaa. Sasa ndugu zangu, ningewaomba sana Chalinze kupitia mbunge wenu na watendaji wa halmashauri kuhamasisha ili muweze kununua bima ya afya kupitia mfuko wa afya ya jamii. Nimeelezwa kwamba kati ya kaya 48,166 zilizopo hapa Chalinze, kaya zilizojiunga na bima ya afya ni 2,000 tu. Hii ina maana kwamba kaya 46,000 bado hazijajiunga na bima ya afya. Ndugu zangu, hii si salama kwa afya yako wala kwa maisha yako. Naomba sana kateni bima ya afya. Sasa baada ya kuzungumza hilo, nizungumzie suala la maji. Wanasema baada ya dhiki ni nini? Baada ya dhiki ni faraja. Wala mimi sina cha kuongeza, ila niwaahidi tu kwamba faraja inakuja. Faraja inakuja, na sisi mnatujua, tukisema tunatekeleza. Hatujawahi kusema tusitekeleze, na ikitokea tumesema hatutekelezi, tunatoa sababu kwa nini hatutekelezi, lakini tusipotoa sababu tunatekeleza. Nataka niwahakikishie maji yanakuja Chalinze. Maji yanakuja Chalinze kwa sababu ni sisi, Mheshimiwa Rais pamoja na mimi, tuliokuja na kusimama mbele yenu na kutoa ahadi, tutamtua mama ndoo kichwani, tutasogeza huduma ya maji karibu. Nataka niwaambie tulikusudia na tumemaanisha kutoa ahadi ile na kazi inafanyika.
Imefanyika kwengine kote Tanzania, kazi inaendelea. Kazi itamalizika hapa Chalinze, maji yatapatikana Chalinze. Ndugu zangu, kwenye suala la ufugaji wa kuhamahama na wale wanaovamia maeneo, namshukuru sana Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, amelitolea ufafanuzi mzuri, lakini nataka niwaahidi kwamba serikali tutasimamia. Lakini faraja iliyopo ni kwamba nilikuwa nanong'ona na DC wa Bagamoyo, ameniambia ni kweli wafugaji wameshaitwa, wameshazungumzwa na wamekubali kutoa 10,000 kwa kichwa cha ng'ombe kuingiza pale nako kwa miezi mitatu. Kwa hiyo lile vurugu sasa la kuchukua magombe yale na kuingiza kwenye mashamba ya watu itakuwa haipo. Lakini nitaka niwaambie wafugaji, hiyo ni ofa nzuri sana kwa serikali. Miezi mitatu unanenepesha ng'ombe wako ndani ya shamba la serikali. Miezi mitatu ile ungekwenda kwenye shamba la mtu na ukakamatwa, mnajua faini mnayotozwa kwa ng'ombe mmoja. Kwa hiyo hiyo ni ofa nzuri ya serikali kujali wafugaji wake. Naomba sana muitumie ili ng'ombe wakae salama na wakulima wakae salama, kuwe hakuna migogoro ya wakulima na wafugaji. Ndugu zangu, nizungumzie swala la viwanda. Mkoa wa Pwani, Bagamoyo, Chalinze, tunasema ni maeneo ya viwanda. Hakuna mkoa ambao umebarikiwa kwa viwanda Tanzania kama mkoa wa Pwani. Na tumesema viwanda zaidi vinakuja ndani ya mkoa wa Pwani. Viwanda hivi ni neema yetu, Mungu ametushushia watu wa Pwani, Bagamoyo, Chalinze. Naomba sana vijana, jitayarisheni, jifunzeni, nendeni kwenye shule za ufundi mjifunze ili muweze kuajirika katika viwanda vinavyokuja. Haitapendeza viwanda 1000 na ndani ya wilaya ya Bagamoyo vichukue watu kutoka Dar es Salaam, Morogoro na mikoa mingine, wa hapa ndani waishie kwenda kupiga deki na kusafisha viwanda, lakini hawako kwenye maeneo ya amani. Naomba sana vijana mliomaliza form 4 na wengineo, jifunzeni ili viwanda vitapokuja vinyonye vijana wa wilaya ya Bagamoyo waingie katika ajira hiyo. Tunaleta viwanda ili kutengeneza ajira. Haipendezi kuona vijana wetu mnazurura, mnazubaa, wengine wanaishia kula maunga, wanakuwa mazezeta, haipendezi. Kwa hiyo viwanda manake ni ukombozi kwa ajira ya vijana. Kwa hiyo tunaomba sana muitumie fursa ambayo tunaitayarisha. Ndugu zangu, katika hilo hilo la viwanda nimesikia nong'ono, kuna tatizo la maslahi ya wafanyakazi wanaofanya kazi viwandani sasa hivi. Lakini nataka niwaahidi kwamba hili nitakwenda kuzungumza na waziri wa kazi afanye ziara ya kupita viwandani ili asikie malalamiko ya wafanyakazi katika viwanda vile. Tumetunga sheria za kazi kwa wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Sheria zile lazima zifuatwe. Masharti ya kazi lazima yafuatwe. Maadili ya kazi lazima yafuatwe. Lakini pamoja na kuwafanyia kazi, kuangalia haki zenu, naomba sana wale waajiriwa wa viwanda, timizeni pia wajibu wenu, kwa sababu haki inakwenda na nini? Na wajibu. Wajibika ili upate haki yako. Sasa kama huwajibiki unadai haki, patakuwa pana tatizo. Lakini nataka niwaahidi kwamba nitamweleza waziri wa kazi aje afuatilie, aone kuna kitu gani huko ndani. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza hayo, naomba tena nichukue nafasi hii niwashukuru wananchi mliojitokeza hapa kwa wingi kuja kusikiliza yale ambayo tumekuja nayo, lakini nanyi kupitia viongozi wenu kusema yanayowasibu kutupa sisi. Nataka niwaahidi tena kwamba ada ya mja kunena, lakini muungwana vyake ni nini? Ni vitendo. Nataka kuwaambia Rais John Pombe Magufuli ni muungwana.
Yeye na sisi wasaidizi wake, vyetu ni vitendo. Wengine wanaobwata bwata huko nje wacha wabaki, ni waja hawaachi kusema. Kuna mwimbaji aliimba hapa, huwezi kushindana na nani? Na mwanadamu mwenye kinywa, na zaidi kwamba hicho kinywa hakilipii vati, atasema tu. Kwa wacha waseme, lakini sisi ni vitendo. Tutaendelea kutekeleza yale yote ambayo tuliwaahidi. Kwa nawashukuru sana ndugu zangu wa Chalinze. Lakini pia nimeona ndugu zetu wa vikundi vya burudani, ingawa muda ni mdogo hawakuweza kuonesha hapa, pengine walioshaonesha kabla sisi hatujaja. Nawashukuru pia kwa kutunga mkono, asanteni sana. Niwashukuru pia ndugu zangu wanahabari ambao wanatoa taarifa kwa umma yale yote yanayotokea katika ziara hii. Lakini mwisho kabisa niwashukuru nyote mliopo hapa kwa kunisikiliza, na niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki mkoa wa Pwani, lakini Mungu aibariki wilaya ya Bagamoyo na Chalinze kwa umahususi wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kwa kuwa tunachokisema hapa ni ilani tuliotumwa kuitekeleza ya Chama cha Mapinduzi, lazima nami nisalimie kichama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Na moja la mwisho nataka niwaambie, mwakani tuna uchaguzi wa TAMISEMI, si ndio? Lakini mnaona kasi ya maendeleo tunayokwenda nayo, mnaona jinsi viongozi wenu katika ngazi zote tunavyojituma kwa kasi. Na waombeni sana, mkija mkifanya uchaguzi wakati ukifika, msituwekee mazezeta, tuwekeni watu watakaoweza kwenda na kasi yetu. Mnayemwona atawarudisha nyuma, mwambieni tusamehe, tunamweka huyu aende na kasi ya serikali ya awamu ya tano ili tupate maendeleo ya haraka Tanzania. CCM oye! Nawashukuru sana, asanteni.